Na wakazi wa divisheni ya Webuye, wadi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma wamehusishwa kwenye zoezi la utoaji maoni kuhusu mpango wa serikali kuondoa kitambulisho cha sasa na kuleta kile cha kidijitali kinachojulikana kama Maisha Card, kitakachobeba stakabadhi zote za mtu na kurahisisha huduma za serikali. Jeremiah Wekesa ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Wakazi hao wakiongozwa na Mama Helen Makoha walitoa maoni tofauti, baadhi yao wakitofautiana na mpango huo wa serikali na kudai kwa sasa wananchi wanapitia wakati mgumu kiuchumi na sasa Maisha Namba si ya muhimu, kwani kuna masuala muhimu ya kushughulikia.
Tuko na wanafunzi kwa mashule, pesa haingii ya kutosha. Hii mambo ya Maisha Card wawache kando, wahudumie wananchi kwa mashule, wanafunzi kwa mahospitali na mabarabara.
Yangu ni kuuliza tu priority ya serikali. Kama kila minister akisimama anasema hakuna pesa, je, hii Maisha Card ilikuwa priority kweli kwa sasa? Maana watu wana vitambulisho, hakuna mtu amelalamika, ni vile tu uchapishaji wa passport imekuwa na shida, lakini of late minister amesema wameanza kuchapisha.
Kitu nauliza, kwa nini mmetoa Huduma Namba mmerudisha Maisha Card?
Ningependa kujua Huduma Namba naye ilikuwa namna gani na mbona tuongeze hii akiwa hatuwezi kutumia ile ingine? What is the problem with it? Two, hivi juzi tulikuwa na watu wengine wa shilingi 7,000 walikuwa wanachukua picha ya macho ya watu, walikuwa naita iris.
Hata hivyo, afisa wa usajili mjini Webuye Agnes Chebet alisema Maisha Namba iwapo itaidhinishwa na Wakenya basi itakuwa na umuhimu mkubwa wa kuhakikisha ujumbe wote muhimu kumhusu Mkenya unawekwa pamoja kurahisisha utoaji huduma wa serikali kwa wananchi.
Kama NHIF, NSSF na wako na cards, wako na different numbers. Hiyo NHIF, NSSF yote wataileta iwe kwa Maisha Namba. Hautatembea, hautahitaji kwenda na NHIF card kupresent ati ndio uhudumiwe. Unaenda tu na hiyo Maisha Namba, ukipeana iko na habari yote yako. Ikiwa na hiyo habari yote yako, hutatuma ati umekuja bila hii, kwa hivyo endea ulete. Hapana, ni hiyo moja tu itaserve kila kitu. Hiyo Maisha Card peke yake ndio itaserve kila kitu.
Naibu kamishna wa divisheni ya Webuye Samson Busalire amesema mradi huo wa serikali ya Kenya Kwanza haustahili kuzua hofu yoyote kwa wananchi.
Natakana mwelewe kila serikali iko na development agenda yake. Sasa hii ambayo tunazungumzia Maisha Card iko under bottom up development agenda ya rais wetu mpendwa ambayo ako saa hii. Kwa hivyo mambo ya budget na kila kitu serikali wenyewe wanajua vile wanafanya budget yake. Wewe kama raia huwezi ambiwa na serikali ati tumepika budget ya hii na hii, huwezi jua. Unaweza jua budget ya nchi mzima na ile mipango ambayo wamepanga huwezi jua. Sasa hiyo ni jukumu la serikali yenyewe kuhakikisha kama nyinyi mnakubaliana na huu mradi, wenyewe watajua vile wanapanga budget.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.